Tunakusudia kuzungumza juu ya jambo muhimu la kitaifa na nitaliwasilisha mimi mwenyewe katibu mkuu, alafu baadaye kutakuwa na maelezo ya nyongeza kutoka kwa mgeni wetu. Kama mnavyofahamu, tarehe 18 ya mwezi Machi mwaka 2019, aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha CUF wakati huo, jabali la siasa za Tanzania, mwanasiasa mkongwe katika siasa za Tanzania, siasa za kusini mwa jangwa la Sahara na siasa za kimataifa kwa ujumla wake, Maalim Seif Sharif Hamad aliitangaza operation maarufu iliyoitwa Shusha Tanga Pandisha Tanga. Kupitia tamko lake alilolitoa tarehe hiyo, aliwaomba wale wote wanaomuunga mkono katika mapambano ya kupigania haki washushe tanga, wapandishe tanga, ili safari ya mapambano ya kudai haki iendelee. Na kama mnavyofahamu, kutokana na tamko hilo, kuanzia tarehe 19, katika kipindi cha wiki moja, maelfu na maelfu ya wanachama wa chama cha wananchi CUF wanaomuunga mkono Maalim Seif Sharif Hamad, wanaoiunga mkono haki, wakajiunga na chama cha ACT Wazalendo. Na tamko lile lilibadili kabisa ramani ya siasa Tanzania. Mathalan, kwa muda wa wiki moja wanachama zaidi ya 100,000 waliokuwa wanachama wa chama cha wananchi CUF walijiunga na ACT Wazalendo kutoka bara na Zanzibar, na hivyo kuongeza nafasi ya chama cha ACT Wazalendo katika kushika hatamu ya siasa ya Tanzania. Sasa baada ya kuwa tumekwenda kwenye uchaguzi mkuu, tumepambana na ACT Wazalendo ikafanya vizuri sana. Nyote mnafahamu kama uchaguzi ule ungekwenda kwa huru na kwa haki, basi ACT Wazalendo ndio ingelikuwa inaongoza serikali ya Zanzibar, ndio ambayo ingekuwa inaongoza kwa wabunge wengi zaidi. Tathmini yetu inaonesha wabunge zaidi ya 50 tungeshinda ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutokana na sera makini za chama chetu, kutokana na siasa tunazokwenda nazo. Katika kipindi cha mwaka mmoja baada ya uchaguzi mkuu, tumekuwa tukipata maombi kutoka kwa viongozi mbalimbali waandamizi kutoka chama cha wananchi CUF, kutoka vyama vingine vya upinzani na kutoka katika Chama cha Mapinduzi. Wamekuwa wakiomba kujiunga na chama chetu. Hivyo basi, hivi leo ninatangaza kwamba chama chetu cha ACT Wazalendo leo tarehe 5 mwezi Februari mwaka 2022 kinazindua rasmi Operation Shusha Tanga Pandisha Tanga awamu ya pili. Ninarudia tena, kutokana na mamia kwa mamia ya wafuasi wa vyama mbalimbali vya upinzani na chama tawala walioguswa na sera na siasa za chama chetu kuomba kutaka kujiunga na chama chetu, leo ninatangaza kwa niaba ya chama tunazindua rasmi awamu ya pili ya Operation Shusha Tanga Pandisha Tanga. Maana yake ni nini? Tunazindua rasmi mchakato wa kuwapokea vigogo walozungumza nasi na kutuomba kujiunga na chama hiki mmoja baada ya mwingine. Na ujumbe wetu ni kwamba orodha ni ndefu, Inagusa viongozi waandamizi kutoka pande mbalimbali za nchi na wametengewa utaratibu maalum wa kupokelewa ili waje kushirikiana pamoja nasi viongozi na wanachama kuendeleza mapambano kupitia jahazi la ACT Wazalendo. Leo tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2022 tunazindua kwa kumleta mgeni maalum. Mbele yenu ninaye mtu ambaye hahitaji kutambulishwa, na hizo ndio siasa zetu. Tukisema leo tunawaiteni, tuna mtu anakuwa mtu kweli. Aliye mbele yangu huyu ni ndugu Shaweji Mketo, katibu mwenye dhamana ya wanachama, na hili zoezi linamuhusu katibu wa organization na wanachama. Lakini aliye kushoto kwangu hahitaji kutambulishwa. Huyu kama mnavyomfahamu ni ndugu Bobali. Bobali ni mwanasiasa machachari, anauzwa kwa kazi zake katika siasa za mageuzi na katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnafahamu kwamba Bobali ameshika nafasi mbalimbali katika siasa za mageuzi, na nafasi ya juu zaidi aliyoishika mpaka anajiunga ACT Wazalendo ni mwenyekiti wa taifa wa jumuiya ya vijana ya chama cha wananchi CUF JUVICUF. Lakini mbali ya hayo, mnafahamu Bobali katika bunge lililopita alikuwa ni mbunge wa jimbo la Mchinga, kwa hiyo ni mbunge mstaafu, na kwa sababu damu bado inachemka, ninadhani sisi vijana safu yetu ilivyopendeza hivi 2025 inshallah Bobali tutakuwa naye bungeni kupitia tiketi ya ACT Wazalendo. Kwa hiyo leo tukizindua Operation Shusha Tanga Pandisha Tanga awamu ya pili, ninamtangaza rasmi ndugu Bobali kuwa ni mwanachama rasmi wa chama cha ACT Wazalendo. ACT tumeachana na kadi za makaratasi, tumekwenda digital. Bobali amekwisha sajiliwa katika mfumo wa ACT Kiganjani na amekwisha jiandikisha wanachama kwa kadi ya Tanzanite. Kwa hiyo mpaka sasa ndugu Bobali ni mwanachama rasmi. Kwa hiyo nitachukua fursa hii pia kumkaribisha ndugu Bobali aseme machache, alafu tutawaruhusu waandishi wa habari kama mtakuwa na maswali. Karibu mpiganaji Bobali.
Karibu sana brother.